Kwenye ile neno chumbani ulitumia katika tafsiri nyingine, maybe kama watu wa Nabii Lut kama sikosei, si ndio? Kidini watoto wa Kiislamu kufikia kwenye hatua hizo za kuitana hivyo ni kosa kwa namna gani, hata kama hawajafanya?
Kuitanaje yani sijaelewa.
Yaani kuitana chumbani, yani mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume mwenzake chumbani, njoo chumbani, yani kwenye msaada.
Inategemea ukaribu na urafiki wenu. Wako marafiki wanakaa chumbani chumba kimoja, wako.
Yani amemaanisha kwenye, yani Ibra amemaanisha kwenye namna ya kufanyiwa kitu kibaya.
Sasa kwa sababu sijaisikiliza hiyo story, sitaki niiseme, ila ningesikia hiyo video.
Na ndio nakuhadithia hiyo.
Unaweza kunihadithia ukazungumza kwa interest za kiuandishi. Mimi natakiwa nisikie mwenyewe ili nipe nafasi ya kuchambua kwamba mazungumzo haya yana maana gani.
Gani?
Kwa hiyo inaniwia ugumu kuhukumu moja kwa moja, kwa sababu naweza kujikuta na hukumu, lakini na hukumu kwa makosa.
Okay. Sawa. Kuna posti ambayo aliposti Ibra, nataka nikusomee. Wako na ugomvi wao, lakini naweza nikasoma ili upate kuelewa zaidi. Akasema, sito kusifu una roho mbaya na wala sito kutangaza mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo. Kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu, asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada, ili nije tena kukuomba pango uniite, nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Umeelewa hiyo concept?
Sana tu.
Ehe. Hivi kwa watoto wa Kiislamu ni sawa?
Kwanza hiyo maneno ya utani hayo. Hayo yote ni maneno ya utani. Kwa mfano, unaona kuna kipande hapo dogo mmoja anamwambia mwenzake kwamba unataka nimuue mamangu. Umenielewa haya maneno? Hivi katika hali ya kawaida kama huyo mmoja anamtaka mmoja amuue mamake, angekuwa ni maneno ya hadharani, kwa sababu kuua ni kosa kisheria, ni robbery, ni moja kati ya kesi za robbery. Na huwezi kutaja habari ya kuuana hadharani, otherwise vyombo vya usalama vilitakiwa vichukue hatua kwamba huyo Konde alisema nini, alimtakaje huyu bwana amuue mama yake. Kwa sababu lazima ukubali sasa hivi kuna vitu vingi, mfano matumizi ya viungo vya wanadamu tumekuwa tukiona, serikali imekuwa ikikemea. Kama maneno haya yasingekuwa utani unaolenga kuzitunisha peji zao za mitandao ya kijamii kwa lengo ya kutafuta followers, kwa lengo la kutafuta viewers, nadhani ingekuwa ni swala la serikali kulisimamia kwa kulifuatilia kupitia vyombo vya dola. Lakini kwa haya mazungumzo unayonieleza hapa ni mazungumzo ya kiutani yenye lengo la kuongeza viewers na followers katika mitandao ya kijamii.
Lakini wanaugomvi hawa wawili.
Lakini mimi sitaki kuamini kama kati yao mmoja bwabwa na mwingine, mimi sitaki kuamini hayo maneno.
Baada ya hiyo kauli si ndio imetokea wameitwa BASATA, si ndio?
Yaani ni kwamba ni watu ambao kweli wana tofauti.
Yaani
Ndio maana pia chombo kama BASATA ambacho kinahusika na wao wenyewe wasanii kimewaita, lakini pia baadhi ya wasanii wakubwa waombe bwana, mnapofikia ni mbali sana kuvunjiana heshima.
imewaita kuwasuluhisha.
Tuzungumze pia katika hata kwenye hukumu za kidini. Sawa, kumsingizia mwenzako katika namna ile ni sawa?
Kwa maana nani anamsingizia mwenzie sasa?
So, kama umesema kwamba hawawezi kufanya kile kitu, na maana Ibra atakuwa amsingizia Harmonize hawezi kumuita chumbani.
Ukweli anao aliyesema, na kama mnasema jambo limeshafika BASATA, BASATA ndio chombo kinachosimamia wasanii. Kwa hiyo wamewaita, watazungumza nao, kila mmoja atatoa ushahidi. BASATA wakiridhishwa na hoja za mmoja wao kuthibitisha yale aliyoyasema, BASATA ni chombo ambacho kina nafasi mbili, ima kuwasuluhisha kama wasanii au kutaka hatua zaidi za kisheria zichukuliwe kwa yule ambaye anaonekana na kiuka maadili.
Okay, sawa. Tuanzie concept hiyo pia hapo hapo kwa kukazania.
Huoni kama vijana sasa hivi wanavuka mipaka, wanapromote vitu ambavyo pengine dini imekataza?
Of course kupromoti ushoga ni jambo baya. Ni jambo baya mbele ya Mungu, ni jambo baya mbele ya serikali, ni jambo baya hata kwa waziri wa jinsia. Nilikuwa nikimsikiliza wiki kadhaa zilizopita waziri wa jinsia alivyokuwa akionesha kukerwa, kusikitishwa na kuumizwa kwa kuhusishwa labda serikali ama jamii fulani kwamba inapigia debe swala zima la ushoga au mapenzi ya jinsia moja. Lakini si hilo tu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amelikemea mara kadhaa jambo hili na amekuwa akilipigia kelele sana. Hata pale ilipokuwa ikihusishwa labda serikali kuna misaada mahali inapata, ndio maana inalifanya jambo hili. Haya maneno yamekemewa na viongozi wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakubaliani na hoja hiyo ya kuvunja na kuathiri tamaduni za Mtanzania. Ndio maana huko wakati Mheshimiwa Rais amekuwa akisema anaumizwa sana kuona mtoto wa kiume anamtambulisha mume wake mtoto wa kiume mwenzake. Kwa hiyo niseme hili ni jambo baya, jambo la hatari, jambo lenye madhara na si katika utamaduni na mila na desturi zetu kama Watanzania. Naam.
Hawakupaswa kuzungumza hivyo kama Waislamu.
Kabisa kabisa, si tu kama Waislamu, hata kama Watanzania haikuwa sahihi. Haitakiwi kufanywa hivyo.
So kuna vitu vingine unaweza ukavizungumza ukajikuta pia Mungu anakuadhibu hata kama hujatenda.
Of course, kwa sababu utakuwa umepromoti, kwa sababu kufanya dhambi kuna vitu vingi. Kwa mfano, unaweza ukafanya dhambi kwa kushiriki kuitenda, unaweza ukafanya dhambi kwa kushiriki kusaidia anayetaka kuitenda, unaweza ukafanya dhambi kwa kushiriki kuprotect wakati inatendwa. Kwa hiyo dhambi inategemea umeishiriki kwa mazingira gani na wakati gani. Naam.
Okay, sawa. Ushauri wako ni uko vipi kama itatokea kweli, kama itatokea ama kama ni kweli mmoja wapo anafanya hivi vitu, kama hatuna uhakika, kama for example anafanya, ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu kwenye hili ni vigumu kuutoa kwa sababu hiyo ni kosa la jinai kisheria, na ikithibitika wenye mamlaka ya kutoa adhabu ni serikali. Ni serikali ndio yenye mamlaka ya kutoa adhabu, japokuwa uthibitisho wa kesi hii kwa mujibu wa kosa kama kosa la jinai ni mgumu kidogo katika sheria za nchi yetu, na ndio maana pengine imekuwa sababu kubwa watu wamekuwa wakijiendeleza na mambo hayo, kwa sababu ile misingi ya kisheria inayozuia tatizo ni migumu. Mara kadhaa nimewahi kusema huko nyuma, wakati mwingine mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ama kiongozi wetu wa serikali anaweza kwenda kuwakamata machangudoa wanajiuza, lakini akajikuta anapata wakati mgumu wa kubanwa na sheria pale anapotakiwa kuthibitisha kisheria kwamba hao watu wanajiuza na kufanya hivyo ni kosa kisheria kwa namna gani, kwa sababu mazingira ya jambo yenyewe bado yako magumu. Na ndio maana nimekuwa nikisema mara kwa mara, ili kudhibiti ushoga, kudhibiti athari za matumizi ya tendo la jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja, njia bora muhimu na ya pekee ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukaa chini sasa kutunga sheria kali itakayowazuia na wale wote wanaopenda kufanya au kufanyiwa haya mambo ambayo yanawaingiza katika kesi ya mahusiano ya jinsia moja. Hili linatakiwa bunge lifanywe, ima kutokee mbunge atengeneze hoja binafsi, aipeleke bungeni, afike mahala aitake serikali kutunga sheria hii, ama serikali yenyewe itengeneze hoja bungeni na iweze kutengenezwa sheria itakayozuia watu kujiingiza kwenye jambo hili. Haya mambo ni lazima yafanywe, na sisi kama Watanzania, chombo pekee kinachosaidia kuilinda jamii yetu na kuilinda serikali yetu ni bunge, ambalo ndio lina nafasi ya kutunga sheria ili kuiprotect nchi au kuprotect wananchi wake. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo muhimili wa dola watatu ambao ni bunge unatakiwa ukae chini ulifanyie kazi. Kama watashindwa mwaka huu, basi next year waone namna gani wanaweza kuisaidia serikali itakavyoweza kupambana na athari za haya tunayosema, kama ambavyo bunge limetunga sheria katika madawa ya kulevya, bunge limetunga sheria katika mambo ya madini, bunge limetunga sheria katika vitu mbalimbali ambavyo leo serikali inapata uwepesi kuvisimamia, na hata Mwanasheria mkuu wa serikali au mwanasheria wa serikali mahakamani katika kuleta ushahidi juu ya yale anayokwenda kuyasimamia, anakuwa na vitu vya kumsaidia. Tumesikia mara kadhaa viongozi wa serikali wamekamata machangudoa, mwisho wa siku wanageuza kibao, wanamdai yule aliyefanya hili jambo, wanakwenda wanamuonyesha utatulipa mabilioni ya pesa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo mimi niseme jambo muhimu katika hili ni vyombo vinavyosimamia sheria vina wajibu na jukumu. Kama kweli nia ipo, kama kweli nia ipo kwa Watanzania, Bunge ndio chombo pekee na muhimu kwa wakati huu kuandaa sheria itakayokwenda kuisaidia serikali kupambana na swala zima la mahusiano ama ndoa za jinsia moja.
Nimekuelewa vizuri hapo.
Ndio
Kimfano ama tutupe sheria ya kidini pia Kiislamu, mtu kujisifu katika namna hiyo hata kwa bahati mbaya anahesabika pia ni miongoni mwa watu ambao wanamkaidi Mwenyezi Mungu, si ndio?
kujisifu kwa maana unafanyiwa, unafanya.
Yaani kama hivyo ambavyo wao kuitana sio na nini, wanahesabika moja kwa moja kwamba wanapromote hilo jambo kidini ama wana mkono.
Sio tu kidini, sio tu kidini, hata kwa mujibu wa serikali, hata kwa mujibu wa nchi yetu na sheria za nchi yetu, hiyo ni promotion. Kama ndivyo, narudia tena, kama ndivyo hicho unachokisema ndivyo, kwa sababu sijasikia, lakini kama ndivyo, haya ni maandishi, maneno ya mwandishi na maneno yaliyotolewa kwenye peji.
Mimi sio yako.
Mimi sina uhakika kama ndivyo ama hapana, lakini kama ndivyo, kama ndivyo, wote wawili wana makosa kisheria kwa sababu wao ni kioo cha jamii.
Uzuri pija mwenyewe. Ndivyo.
Kuna jamii inapenda kuona wao wanavyoishi. Mwisho wa siku watawaaminisha watu kwamba watu wawili wanaofanya kazi pamoja katika sanaa lazima mmoja awe basha, mwingine awe shoga, na hii ni hatari kwa kizazi kijacho.
Okay. Sawa. Kidini mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na jinsia ni laanatullah, wanasema Arabu, sio kama niko sahihi.
Kimsingi anakuwa amelaaniwa na Mwenyezi Mungu mtu yoyote, sio tu na jinsia moja, amini jinsia moja, hata kwa jinsia mbili tofauti, yani mwanamme na mwanamke, ukamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, katika sheria ya dini ni haramu na una makosa makubwa na utaulizwa siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume sasa anasema hatokufa mmoja anayeshiriki vitendo vya ushoga, ima mwanamme kuingiliwa au mwanamme kuingilia mwanamke. Akafa mmoja wao, hatokaa katika kabri yake lisali moja, ila Mwenyezi Mungu ataleta mfano wa malaika walioangamiza kaumi Luti, atamvamia kwa makucha yake kumtoa katika lile kaburi na atamtupa katika eneo lile la Sodoma na Gomora. Hapa nazungumzia Jordan kule katika Dead Sea, bahari ya mauti, mahala ambako walipinduliwa hawa kaumi Luti juu chini, na atasubiri kufufuliwa na wale, akipata adhabu na wale mpaka siku ya Kiyama. Kwa ni jambo la hatari sana. Vijana punguzeni spidi.
Vijana hawaogopi siku hizi.
Punguzeni spidi vijana, hatari.
Omari, vijana wapunguze speed.
Yaani vijana punguzeni spidi. Uhuru una mipaka. Uhuru usio na mipaka ni vurugu. Mungu kakupa uhuru kumtumia mwanamke utakavyo, sio utakapo.
Utakavyo.
Unaona tofauti yake? Kuna tofauti ya utakavyo na utakapo. Utakavyo ni staili, utakapo ni mahali mahususi.
Sio utakapo wewe. Bwana wewe cheza pale uchezaji lakini usivuke pale.
Maanake utakavyo. Staili zinaruhusiwa.